Habari ndugu jamaa na rafiki unayesikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Kanyankole. Unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba 0713728736 kwa wale ambao wanahitaji ushauri wa mahusiano na juu ya kumfikisha mwanamke kileleni au kumridhisha mwanaume. Lakini pia kama unahitaji kutangaza nasi katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani, unaweza kuwasiliana na namba hii kwa njia ya WhatsApp 0713728736 au 0713 728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania basi unaweza kuanza +255 713 72 87 36 kama unahitaji kufanya biashara au kutangaza nasi katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Leo nimekusogezea ni rahisi sana kuingiza uume kwa namna hii. Ni vizuri zaidi kutambua kuwa ni rahisi sana au kuna njia ya kuweza kuingiza uume kwa namna hii ambapo nitazungumza ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au aweze kupata ladha zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kunisikiza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni njia gani au ni namna gani ya kuweza kuingiza uume ili mke wako aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa na aweze kupata ladha zaidi wakati mnapokuwa mnashiriki tendo la ndoa. Jambo la kwanza au kitu cha kwanza au njia ya kwanza ya kuweza kuingiza uume ni kuingiza uume huku unasugua kisimi. Ni vizuri zaidi kutambua kuwa unapokuwa unaingiza uume hakikisha, au njia ya kwanza ya kuingiza uume ni kuingiza uume huku unasugua kisimi. Unaweza kutumia mikono kusugua kisimi huku uume ukiwa unaingia katika uke wa mwanamke. Kwa ni njia mojawapo ambayo ni nzuri zaidi kuitumia wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa iwe rahisi zaidi mwanamke kuweza kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vema zaidi kutambua kuwa wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa basi ni vema zaidi, au wakati unapokuwa unaingiza uume basi kuna njia mojawapo ya kuingiza uume huku unasugua kisimi. Basi ni vema zaidi kutumia mikono yako iwe na maji maji ili uweze kusugua kisimi wakati uume unapokuwa unaingiza katika uke wa mwanamke. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuingiza uume. Pia njia nyingine ya kuingiza uume, kuingiza uume huku unasugua mashavu ya uke. Ni vyema zaidi kutambua kuwa wakati unapokuwa unaingiza uume kuna njia nyingine ambayo unaweza kuingiza uume huku unasugua mashavu ya uke. Hali hii itapelekea mwanamke kuweza kupata raha zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo nzuri zaidi kuitumia ili mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kutambua kuwa kuna njia mojawapo ya kuingiza uume huku unasugua mashavu ya uke. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi. Kwa hiyo pendelea sana kufanya hivyo ili mwanamke aweze kupata raha zaidi wakati anapokuwa anashiriki na wewe tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa, mke wako aweze kufurahia zaidi kwa jinsi unapokuwa unaingiza uume kwa udambu udambu au kwa mahaba zaidi, mwanamke ataweza kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kwa hiyo ni njia mojawapo ambayo ni stahiki, ambayo ni nzuri zaidi kuitumia ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kuna njia ya kuingiza uume huku unashika au unachezea mashavu ya uke. Na pia njia nyingine ni kuikuna G-spot. Kuna njia nyingine ya kuingiza uume huku unaikuna G-spot. Kuna njia wakati unapokuwa unaingiza uume hakikisha unakuwa kama unasimama. Yaani unaweza kuwa umelala lakini kana kwamba unasimama, hali hiyo itafanya unakuwa unaikuna G-spot. Kwa hiyo hali hiyo itafanya mwanamke pia kuweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya kuingiza uume ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo pendelea sana kufanya hivyo ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi au kupata raha zaidi ili ndoa yako iendelee kudumu zaidi na zaidi. Na pia jambo lingine au njia nyingine ya kuingiza uume, kuzamisha uume wote. Kuna mbinu nyingine ya kuzamisha uume wote. Kwa hiyo kama unashiriki tendo la ndoa kuna mbinu au kuna njia ya kuingiza uume wote. Unapokuwa unaingiza uume wote inakuwa rahisi zaidi mwanamke kuweza kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa mwanamke aweze kupata raha zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni njia muafaka au ni njia mubashara wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa inakuwa rahisi zaidi mwanamke kuweza kupata raha zaidi au kuweza kuenjoy zaidi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua hilo ili wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa iwe rahisi zaidi mwanamke kuweza kufurahia zaidi tendo la ndoa wakati unapokuwa unaingiza uume wote. Kwa hiyo pende sana kufanya hivyo ili mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Ni vizuri zaidi kufanya hivyo ili mwanamke aweze kufurahia zaidi na zaidi na zaidi wakati unapokuwa unaingiza uume wote katika uchi wake. Na pia jambo lingine la mwisho au namna nyingine ya mwisho kuingiza uume ni kwamba kuingiza kichwa cha uume au Nusu ya uume. Ni vizuri zaidi kutambua kuwa kama unatamani mwanamke aweze kupiga kelele kwa utamu zaidi, basi ni vyema zaidi kuingiza kwanza kichwa cha uume, alafu ukawa unazungusha kichwa cha uume. Utamfanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kuwa mwanamke au kuna njia nyingine au kuna njia mbalimbali za kuweza kuingiza uume ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo penda sana kufanya hivyo au penda sana kufanya hizo njia ili mwanamke aweze kufika kileleni kwa urahisi zaidi, kwa sababu ni njia stahiki au ni njia ambazo ni stahiki kabisa ambazo ukizitumia tu au ukiingiza uume kwa njia hizo, basi utafanya mwanamke aweze kukojoa kwa urahisi zaidi na zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo njia au mbinu ambazo unatakiwa kuzifanya ili uweze kuingiza uume kwa urahisi zaidi na kufanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Kwa hiyo penda sana kufanya hizo njia ili mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Nafikiri umeweza kufahamu kuwa ni njia gani au ni namna gani ya kuweza kuingiza uume ili mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Asante kwa kunisikiliza, lakini kama ni mara yako ya kwanza unaweza kubonyeza neno subscribe na pia share video hii katika magrupu ya WhatsApp na Facebook. Na usisahau kama unahitaji kutangaza nasi katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani, unaweza kuwasiliana na namba 0713728736 kwa njia ya WhatsApp. Utataja bidhaa ambayo unahitaji kutangaziwa, basi utafanya biashara nasi, tutakutangazia kwa maelfu ya watu ambao tuko nao katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Kwa hiyo kuwa nasi kwa kutangaza nasi katika biashara yoyote ile katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Tutakutangazia kwa bei nafuu sana na biashara yako itafanya kazi kwa ufanisi zaidi na zaidi. Kama upo nje ya Tanzania, basi utaanza +255 713 72 87 36, utatangaza nasi katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani na bidhaa zitaweza kuwafikia kwa watu mbalimbali na utaweza kufurahia zaidi kufanya kazi nasi katika chaneli yetu ya Daima Kiganjani. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Kanyankole. Asante.